Nchi yetu tunaona juhudi ambazo zinaendelea. Kwa mfano NPA, ule mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia, unaonesha ni juhudi ambazo zina lengo la kutokomeza ukatili wa kijinsia. Namna gani inatekelezwa, tumefika wapi, tutayaangalia baadaye. Lakini ukiangalia pia kwenye dira yetu ya taifa Vision 2025 inaeleza kabisa kwamba hatuwezi kufikia uchumi wa kati kama ukatili wa kijinsia unaendelea. Yaani kwamba kutokomeza ukatili wa kijinsia kutaleta chachu katika kufikia uchumi wa kati. Imeeleza vizuri bayana. Sasa tujiulize kwamba hayo yote yanayotupa uhalali ambao ukiangalia ni mazuri sana, hata ukienda kwenye sera unakuta vitu vimeweka vya usawa wa kijinsia, lakini utekelezaji ukoje? Hali halisi ya ukatili wa kijinsia, hali halisi ya kutokuwa na usawa wa kijinsia ukoje? Hapo ndipo tutakapojua kwamba labda tatizo liko wapi na tufanye nini ili tuweze kweli haya mambo ambayo yako kwenye makaratasi vizuri sana yanawezaje kutekelezeka vizuri ili tuweze kufikia lile lengo la kujenga jamii yenye usawa wa kijinsia na jamii ambayo haina ukatili wa kijinsia. Tukumbuke kwamba hata tukiangalia kwenye ripoti zetu za maendeleo ya watu, Human Development Report, zinaeleza ni namna gani nchi zetu za Afrika kwa kuto kuzingatia usawa wa kijinsia tunapoteza mapato kwa kiwango gani. Takriban dola 105 bilioni zinapotea kwa nchi zetu za Kiafrika, ambacho ni sawa na asilimia 6 ya pato letu la nchi za Kiafrika kwa kuto kuzingatia masuala ya usawa wa kijinsia. Ukiangalia tu hata katika ngazi ya familia, ukatili unaofanyika mmoja tu, hata kama ni wa kipigo, ukija kuupigia mahesabu, kuuthaminisha, unauona ni jinsi gani unavyorudisha hali ya kipato kwenye familia, kwenye jamii na hata taifa kwa ujumla. Kwa mfano, mtu akipata ukatili wa kipigo, watakaotoka pale nyumbani kumpeleka hospitali, ile ni rasilimali watu na muda uliotumika ukiweka kwenye fedha. Hospitali, yule daktari hakuwepo pale kwa ajili ya mtu aliyepigwa, alikuwepo pale kwa magonjwa ambayo hayawezi kuzuilika, lakini hili ni tatizo linalozuilika. Yule daktari analipwa na kodi za wananchi. Kodi za wananchi zimeenda bure kwenye eneo ambalo halikutakiwa kodi za wananchi ziende. Dawa atakazopewa zile ni kodi za wananchi. Kodi za wananchi zimetumika visivyo kwa sababu ya huu ukatili tu wa kipigo uliofanyika. Watoto wanaweza wasiende shule, ile ikawaathiri watoto hata maisha yao ya baadaye. Ukipiga mlolongo wote huo wa gharama, utaona ni namna gani ukatili wa kijinsia unagharimu familia, unagharimu jamii, unagharimu nchi yetu. Chukulia tu hata ukeketaji, mimba za utotoni, jinsi ndoto za hawa wasichana zinavyokwenda zinakwisha. Hawa wasichana wangekuwa nani? Wangeweza kuwa makamu wa rais, angeweza kuwa waziri, angeweza kuwa mwalimu, angeweza kuwa daktari, lakini hizo ndoto zinapukutika na uchumi wa nchi yetu unaathirika kwa sababu hiyo. Kwa tutakapoliangalia swala la ukatili wa kijinsia, jinsi linavyorudisha maendeleo yetu nyuma, na tunapozungumzia kwamba dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2025, tunapoangalia malengo ya maendeleo endelevu na tunavyotaka kuyafikia kwa haraka zaidi, ni lazima tufikirie haya masuala ambayo yanarudisha maendeleo yetu nyuma. Tuyafikirie kwa umakini na tuchukue hatua ili tuweze kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni mwiba kwenye maendeleo ya uchumi wetu, tupende tusipende.
Tukakaa pamoja kama wadau wa serikali pamoja na wadau wa asasi za kiraia, tukaandaa huo mpango wa pamoja. Huo ni mpango wa pamoja wa taifa. Zamani ilikuwa ni mipango separate, kwamba kila mtu anafanya kitu chake, lakini tukaona tujumuishe nguvu zetu ili tuone ni namna gani tunaweza kuwa na mikakati ya pamoja.
Shida ni mazoea, lakini raha pia ni mpito. Kwa kikubwa zaidi tujitokeze, lakini tujitoe kile kidogo ambacho tulichonacho tuweze kumchangia Amos, kijana mdogo ambaye mwenye ndoto zake na amelala kitandani sasa hivi, ambaye anahitaji kufikia kule ambako ndoto zake pia zilipo. Kwa hiyo tumchangie kupitia akaunti namba ya CRDB 0152 41 36 29 00 0 pia tena, lakini jina litatokea ni Amos Gabriel Amos. Pia mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe.